Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa watakwenda kuialika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kucheza majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Lake Tanganyika. Fahamu kuelekea katika mchezo huu tunaona tayari maandalizi kwa vilabu vyote yameshakamilika, na kwa upande mwingine ni mchezo ambao utakuwa wa kuvutia sana, hususan vilabu hivi vinakwenda kukutana kwa mara ya pili ndani ya msimu huu. Fahamu kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Mashujaa kunako msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, klabu ya soka ya Yanga ndiyo vinara wakiwa wamecheza mechi zao 24, wameshinda michezo 20, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 55 na wao kuruhusu mabao 12, yani goal difference ni mabao 43, wakiwa na alama zao 62 katika nafasi ya kwanza. Lakini Yanga wanakwenda kucheza na Mashujaa kutokea Kigoma ambao wapo katika nafasi ya 14 ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo Mashujaa wamecheza michezo yao 24 wakishinda michezo mitano tu, wakitoa sare michezo 8 na kupoteza michezo 11. Mashujaa wamefunga mabao 19 na wao kuruhusu mabao 28, kwa maana kwamba katika goal difference wanadaiwa mabao 9 na Mashujaa wana alama 23 katika nafasi ya 14 ya msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Na ikumbukwe historia inaonyesha head to head Mashujaa na Yanga wamekutana mara moja tu tena katika mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao ulichezwa tarehe 8 ya mwezi wa pili mwaka huu 2024, na katika mchezo huo Yanga walishinda mabao 2-1 dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo wanakwenda kukutana katika mchezo wa duru la lala salama, mechi dume kabisa, ambapo Mashujaa wanataka kujitoa kule mkiani, huku Young Africans wakitaka kupata ushindi, kwa sababu Yanga wakishinda michezo mitatu tu wanakwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ukivutia, hususan kwa jinsi ambavyo Mashujaa wakiwa kwao wanavyokuwa wa moto kweli kweli. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club unaamini kikosi cha Yanga kitakwenda kumfunga Mashujaa, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya Mashujaa ambao ni mchezo utakaokuwa ukivutia. Kwa hiyo comment hapo na kulike video yetu. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga raia wa Argentina Miguel Gamondi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Mashujaa. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Djigui Diarra, screen protector. Fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji Yao Otoula Kwas. Fullback namba 3 atakwenda kuanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Nixon Clement Kibabage. Eneo la center back namba 4 ni Ibrahim Hamadi Bacca. Eneo la center back namba 5 ni Dickson Job BBD, Big Brain Defender huyu ama The Shark. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Eneo la winga namba 7 atakwenda kuanza mchezaji Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 ni Mudathir Yahya Abbas, huku namba 9 akienda kuanza Joseph Guede, miongoni mwa mastrika ambao wanafunga kweli kweli. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kuanza Pacome Zouzoua. Eneo la winga namba 11 atakwenda kuanza mchezaji Max Nzengeli Mpia ambaye kwa sasa anaonekana kuwa bora sana katika squad ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo hilo ndilo jeshi la Yanga ambalo linatarajia kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC.